Karibu sana wapenzi wa vitabu, wanaopenda kusoma vitabu. Leo hii ningependa kuwaeleza juu ya kitabu kingine kipya muhimu sana tulicho nacho. Hii kitabu kinaitwa Siri ya Binadamu Kuishi Miaka Mingi. Hii kitabu kina kurasa kama hazifiki 200, lakini kitabu ambacho nimekiandika mwenyewe kwa kutumia uzoefu wangu. Sasa hivi na miaka 81, lakini na vile tumia vile uzoefu wa watu wengi pia ukiandika. Kuna dhana kwamba kila kifo ni mapenzi ya Mungu. Kuna dhana au mahubiri kabisa kwamba taabu za migogoro ya kiafya ni mapenzi ya Mungu. Mtu ana mapresha, mtu ana kisukari, mtu ana magonjwa iwe na moyo, anasema Mungu alinipangia ugonjwa huu, Mungu alipenda niwe hivi, ambayo sio kweli. Wanakwenda mbali. Mtu akifariki wanasema Mungu alimpenda zaidi. Mimi nakanusha, sio kweli. Vifo vingine vya kujitakia, vifo vingine vinatokana na ujinga, kwa maana ya kutojua kwamba ziko njia ya kujikinga. Kwa hiyo nimewatengenezea kitabu nacho ni silaha, naitwa Siri ya Binadamu. Ni siri moja ya binadamu, ndio jina kuu la kitabu, lakini chini yake kuna jina dogo linaitwa Nguzo 72 zinazoshikilia uhai wako. Hizo nguzo 72 zimeshikilia uhai wako, moja juu ya nyingine. Hizi ukizisoma, ukazizingatia, ukazielewa, ukazitekeleza, zitakurefushia miaka. Kufa utakufa, utapata afya hatimaye huku uje ufe. Sasa lazima tufe wakati fulani, lakini zinasema unaweza. Na kitabu kinaanza mwanzo kabisa, unapochagua mwenza, ndio tuanzie hapo. Wewe umeoa au umeolewa kutoka kwenye familia gani? Familia ile ina changamoto, imepitia changamoto zipi? Tumeambiwa watoto walelewe kwa utaratibu. Miaka 5 ya kwanza ni miaka ambayo ni migumu. Hapo ukicheza na mtoto hapo na malezi yake, kwanza anazaliwa siku ya kwanza, mtoto utamjengea mazingira ya hatari kabisa kwa ajili ya afya zake. Sasa tunakwenda safari hii inaanzia hapo kwenye kuzaliwa mpaka huko mbele. Sasa huko tuna safari juu ya chakula. Chakula si kila chakula, chakula ambacho kitamsaidia mtoto na mtu mzima kuwa na afya. Wakati wa miaka ambayo mtoto yuko chini ya malezi ya wazazi wake, majukumu ya wazazi ni yapi? Wakati mtoto ametoka mikononi mwako, majukumu yake ni yapi? Hiyo ni elimu. Na tunakwenda sio zaidi ya hapo. Tunasema sasa, tunaeleza sababu kubwa kwa ndani za kifupi. Moja ni swala la chakula. Chakula ni kweli, chakula ni uhai. Kinaweza kuwa ni kweli ni uhai. Lakini chakula kinaweza kuwa ni ndio chanzo kikuu cha magonjwa, lakini la pili ndio chanzo kikuu cha vifo vya mapema. Hiyo chakula. Kwa chakula chakula kweli kiwe cha afya, lakini vile vile kisiwe chanzo cha migogoro ya kiafya na kukutoa dunia mapema. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mazoezi. Watu wengi hawafanyi mazoezi, lakini mazoezi yanakukinga na magonjwa. Mazoezi ya mwili yanaweza kukufanya kama una ugonjwa ukapunguza makali ya ugonjwa huo. Mazoezi yakakufanya uonekane mwili wako haufanani na umri wako. Ukaonekana mtu wa miaka 70 ni kama wewe una miaka 50 au miaka 60. Ni mazoezi. Lakini mazoezi ya utaratibu wake. Utaratibu umeelezwa ndani ya kitabu hiki. Lakini mazoezi hayatoshi. Kama utafanya mazoezi lakini hujali mambo mengine ya chakula, ya kinywaji, ni yale. Sasa unakunywa nini? Kuna watu wana vile vile mbali na chakula, Lakini pia wanakunywa ovyo, wanakunywa vinywaji vya kuwategemeza, vinywaji vyenye masukari mengi, vinywaji vyenye takataka humo ndani. Wengine siki viko na majina mazuri si vya kukuongezea nguvu za kiume, kumbe vinywaji vingine vya ovyo. Sasa yako mingine sasa ya kufanya yako humo, ziko 72 nguzo, jinsi ya kula, ukile saa ngapi, jinsi ya kunywa, unywe nini, uache nini, sio uvamie tu. Kuna mambo ya jinsi ya kupumzika, mambo ya kulala, mambo ya kujitahidi kujizuia migogoro na matatizo ya mtu mwingine yasikukumbe au sikujali na kadhalika. Yote haya katika hizi nguzo 72 nazoshikilia uhai wako. Ukizisoma vizuri utaongeza miaka ya kuishi duniani. Bei yake ni shilingi 20,000. Kinapatikana ofisi kuu ya TEPO mjini Bukoba na kwenye maduka mbalimbali ya vitabu. Ukifika pale kiulize kitabu hiki. Wakisema haki hawana, waambie wakiagize kutoka Bukoba kwa mchapishaji. Karibuni sana.